Hamas yasema msaada mpya wa Marekani kwa Israeli ni kwa ajili ya kuendeleza mauaji. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imelaani Marekani kwa kupasisha msaada mwingine kwa utawala wa Kizayuni na kusema kuwa msaada huo ni kwa ajili ya kuendeleza mauaji ya kimbari. Shirika la habari la IRNA limenukuu taarifa ya Hamas iliyotolewa Jumapili kilaani vikali msaada mpya wa Washington kwa utawala wa Kizayuni na kusisitiza kuwa hatua ya bunge la Marekani ya kupasisha msaada huo inazidi kuonyesha jinsi dola hilo la kibeberu linavyoshiriki moja kwa moja kwenye mauaji ya umati yanayofanywa na utawala wa kifashisti wa Israeli dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Harakati ya Hamas imeongeza kuwa serikali ya Joe Biden huko Marekani inahusika moja kwa moja kisiasa, kisheria na kimaadili katika jinai za kivita za utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Mauritania amelaani jinai za Israeli na kutaka kukomeshwa mara moja mashambulizi ya kikatili ya utawala huo kwenye ukanda wa Gaza. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Mehri ambalo limemnukuu Mohamed Salem Ould Merzoug, waziri wa mambo ya nje wa Mauritania, akisema kuwa nchi yake inasikitishwa sana na hali ya Wapalestina hasa wa ukanda wa Gaza na ameitaka Israeli ikomeshe jinai zake haraka iwezekanavyo. Katika upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Misri naye ameutaka utawala wa Kizayuni usitishe mara moja mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Nikwambie yote haya yanajiri baada ya mabishano na mvutano kati ya Democratic na wa Republican na itilafu za pande hizo mbili juu ya msaada wa kigeni, ambapo baraza la wawakilishi la Marekani limeidhinisha kifurushi cha msaada wa dola bilioni 60 kwa Ukraine na kifurushi kingine cha dola bilioni 26 kama msaada wa kijeshi kwa Israeli kwa kura 366 dhidi ya 58. Mswada huu lazima uidhinishwe na Senate na kisha utiwe saini na rais wa Marekani ili kuwa sheria. Kulingana na Wall Street Journal, huu ndio msaada mkubwa zaidi wa kijeshi kwa kutolewa na Marekani kwa Israeli tangu kuanza mashambulizi ya utawala huo dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Na tangu baada ya vita vya pili vya dunia, Israeli imenufaika zaidi na msaada wa kijeshi wa Marekani kuliko nchi nyingine yoyote na imekuwa ikiungwa mkono na vyama vya Republican na Democratic kwa muda mrefu. Tangu baada ya kuanza mashambulio ya jeshi la Israeli huko Gaza, serikali ya Biden imetangaza hadharani msaada wake wa kijeshi kwa Israeli mara mbili kwa uchache. Disemba mwaka 2023, utawala wa Biden ulikubali kupeleka risasi 14,000 za vifaru na zana nyingine za kivita vyenye thamani ya zaidi ya dola milioni 253. Ikulu ya rais wa Marekani, White House, ilivuka kizuizi cha Congress kwa ajili ya kutuma msaada huo kwa kutumia sheria mamlaka ya dharura ya rais. Pia maafisa wa serikali ya Marekani wameripoti zaidi ya misaada mingine 100 ya kijeshi kwa Israeli kwenye kipindi chote cha karibu miezi 7 ya vita vya Gaza. Silaha zinazotengenezwa na Marekani zimekuwa zikitumiwa sana na jeshi la Israeli huko Palestina, na ripoti zinaonyesha kuwa silaha nyingi zinazotumika na Israeli huko Gaza ni pamoja na mabomu ya kilo 450 au 900 kama vile bomu la Mark 84 mwezi Machi mwaka huu. Utawala Biden uliidhinisha pia kupelekwa mabomu 1800 ambayo kila moja lilikuwa na uzito wa kilo 900, 500 na 225 aina ya Mark 84. Katika miaka hivi karibuni, bajeti ya misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Israeli imefafanuliwa katika mfumo wa kumbukumbu za miaka 10 na hati ya mwisho ilitiwa saini mnamo 2016 ambapo Washington iliahidi kutoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 38 kwa Israeli kati ya miaka ya fedha 2019 na 2028. Misaada mingi ya kijeshi ya Marekani kwa Israeli inafafanuliwa kupitia programu ya ufadhili wa kijeshi wa kigeni kwa Israeli na hutumiwa kununua zana na huduma za kijeshi za Marekani. Marekani pia huchangia takriban dola milioni 500 kila mwaka kwa mifumo ya pamoja ya ulinzi wa makombora. Misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Israeli pamoja na misaada yake ya kisiasa na kiuchumi daima imekuwa moja ya sababu kuu za kuchochea vita na kujitanua zaidi utawala huo, na pia kuchangia sehemu kubwa katika kushindwa mazungumzo ya amani ya kuunda serikali mbili na kuzidisha mgogoro wa Mashariki ya Kati. Sasa katika vita vya Gaza, Marekani imekuwa mshiriki mkuu wa jinai za serikali ya mrengo wa kulia Netanyahu, ambapo mikono ya nchi hiyo imejaa damu za watu wa Palestina. Ala kulhal, misaada ya kijeshi na kiusalama ya dola bilioni 26 kwa Israeli katikati ya vita vya Gaza inazidisha ushiriki wa Marekani katika uhalifu na jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Palestina, na hii ni kwa sababu kwa kutoa misaada, serikali ya kivita ya kifashisti ya Netanyahu itaendelea kukwepa mazungumzo ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, jumuiya ya Waislamu wa Marekani imetangaza kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden atakuwa msaliti kama atasaini msaada mpya wa kijeshi kwa utawala wa Kizayuni ambao unaua kwa umati watoto wadogo huko Gaza, na atakuwa amevuruga kabisa uhusiano wake na Waislamu ndani ya taifa hilo. Na hisia kali zilizoonyeshwa na jumuiya ya Waislamu wa Marekani kuhusu msaada mpya wa nchi hiyo kwa utawala wa Kizayuni zimetokana na kwamba kila mtu duniani anaona jinsi utawala wa Kizayuni unavyofanya mauaji ya kimbari huko Gaza, Palestina, lakini wakati huo huo serikali ya Joe Biden imeamua kuipa Israeli msaada mkubwa wa kijeshi kwa madai ya eti kujihami. Waislamu nchini Marekani wamekasirishwa na serikali ya nchi hiyo ya kutokana na uungaji mkono wake kwa pande zote kwa utawala wa Kizayuni, kiasi kwamba baadhi ya wabunge Waislamu wa nchi hiyo wamemwambia Joe Biden asitarajie kupata kura za Waislamu katika uchaguzi ujao. Jumuiya ya Waislamu wa Marekani imemwambia Biden na serikali yake kwamba kama ataidhini msaada huo kupelekwa kwa utawala wa Kizayuni, hakutabakia nukta yoyote ya kurudi nyuma ya kubakisha uhusiano baina ya serikali hiyo na Waislamu ambao tayari hivi sasa umeharibika vibaya kutokana na uungaji mkono wa kila upande wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni, utawala ambao unaendelea kufanya jinai za kutisha dhidi ya Waislamu wa Palestina, hasa wa ukanda wa Gaza. Baada ya bunge la Marekani kupasisha msaada mpya wa kijeshi wa dola bilioni 26 kwa utawala wa Israeli, hivi sasa muswada huo unasubiri kutiwa saini na rais wa Marekani Joe Biden wiki ijayo. Swali linakuja, je, atapitisha hilo? Haya ndio maswali na wengi wanatazamia hapo. Vile vile Yitzhak Barak, jenerali mstaafu wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli, amekiri kuwa jeshi la utawala huo limeshindwa na mukawama wa Palestina kwenye vita vya ukanda wa Gaza na kutaka viongozi wa utawala huo utangaze utamatishaji wa vita hivyo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Palestina Sama, Jenerali Barak amebainisha kuwa malengo ya utawala wa Israeli yaliyopelekea kuanzisha mashambulio dhidi ya Gaza bado hayajafikiwa, na akasema Israeli inapaswa kutangaza uhitimishaji wa vita huko Gaza. Barak ameongeza kuwa kuivamia kijeshi Rafah, mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza, hakutausaidia vyovyote utawala huo kwa sababu Israeli imeshindwa katika vita na mukawama. Jenerali huyo mstaafu wa jeshi la utawala wa Israeli unaofanya mauaji ya kimbari ametamka bayana kuwa hakuna nguvu inayoweza kuangamiza moja kwa moja mukawama ili usiwepo tena. Baada ya kupita zaidi ya miaka 6 tangu utawala wa Kizayuni wa Israeli uivamie Gaza bila kupata matunda wala mafanikio yoyote, utawala huo unazidi kuzama kwenye kinamasi cha migogoro yake ya ndani ya nje siku baada ya siku. Na katika muda wote huo utawala wa Kizayuni haujapata mafanikio mengine isipokuwa kufanya jinai, mauaji, uharibifu wa kivita, kukiuka sheria za kimataifa, kushambulia mashirika utoaji misaada na kulinakamisha kwa njaa eneo la Gaza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.